Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.
Hello ladies and gentlemen, karibuni sana kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV, mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Mary Tadeus Asei. Msisahau kulike, kushare na kucomment, na msisahau pia kukaa kwenye runinga yenu kuona nini kinachoendelea. Leo tuna challenge moja kabambe sana. Leo tutawakuta watu mbalimbali kutuelezea challenge kama ifuatavyo. Siwezi kuisema sasa hivi, kwa hiyo usikae mbali na runinga yako. Hey, mambo.
Poa, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Ramadhani.
Okay, Ramadhani. Leo wapenzi watazamaji wangependa kufahamu kile ambacho kinaendelea kwenye hii challenge. Uko tayari?
Yes.
Okay, mtoto wa kuku anaitwa kifaranga, mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama, na mtoto wa mbuzi anaitwa nani?
Naitwa mbuzi.
Mbona haibadilika wakati zile zingine zinabadilika? Jaribu, jaribu.
Utamwitaje wewe?
Mtihani. Uweze hata kujaribu labda.
Kinda la mbuzi.
Kinda la mbuzi. Bwana wapenzi watazamaji, kama mnavyoona kwa jamaa yetu hapa anatuambia kinda la mbuzi. Twende huku sehemu nyingine watuambie kwamba mtoto wa mbuzi anaitwaje.
Vijana Power.
Ah, mama, shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Eliza.
Okay, Dailiza. Leo tuna challenge ambao wapenzi watazamaji wangependa kujua kwamba wewe una maono gani au unafahamu nini kuhusu hii challenge. Challenge inasema hivi, mtoto wa kuku anaitwa kifaranga, mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama, na mtoto wa mbuzi anaitwa nani?
Mtoto wa mbuzi? Mtoto wa mbuzi anaitwa mtoto wa mbuzi tu.
Mbona habadiliki? Kama ng'ombe anaitwa ndama, mbona habadiliki kwenye mbuzi?
Ndivyo ilivyo kwa sababu toka tunazaliwa mpaka tunakuwa sijawahi kusikia mtoto wa mbuzi ana jina lingine.
Bwana, mama hapo kashatuambia kwamba hajawahi kusikia. Hem, tuone na maoni ya watu wengine. Odi odi. Hey, mambo.
Vijana Power.
Dada, mambo.
Poa, kwema.
Kwema, samahani kwa kuingilia ukiwa unakula. Unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Okay, Darema, leo tuna challenge moja inaitwa kwamba mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama, mtoto wa kuku anaitwa vifaranga, na mtoto wa mbuzi anaitwa nani?
Shughuli yangu hapo kwenye mtoto wa mbuzi kipengele. Mtoto wa mbuzi mimi najua mtoto wa mbuzi hivyo hivyo. Sijajua jina lake, yani kama mtoto labda tunamuhitaji, lakini mimi kwa ufahamu wangu naita hivyo mtoto wa mbuzi.
Bwana, mtoto wa mbuzi hujawahi kusikia hata mtu amesema kwa bahati mbaya labda?
Mtoto wa mbuzi hana jina lingine. Mimi najua hivyo.
Kweli?
Eh.
Hey.
Vijana Power.
Mambo mrembo.
Poa, shikamoo.
Marhaba, unaitwa dada nani?
Dada Aneti.
Aya, dada Aneti, leo nina challenge, usiogope, sawa eh? Challenge yetu inasema hivi, mtoto wa ng'ombe anaitwa?
Mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama.
Ehe, na mtoto wa kuku?
Anaitwa mtoto wa kuku anaitwa huyo kuku, lakini kifaranga.
Ehe, kifaranga. Kumbe uko vizuri. Na mtoto wa mbuzi?
Mtoto wa mbuzi anaitwa hivyo hivyo mbuzi, lakini
Lakini nini?
Mtoto wa mbuzi anaitwa mbuzi.
Wewe unafikiri ni kwa nini wamefanya kwamba mtoto wa mbuzi awe mbuzi wakati wanyama wengine wana majina tofauti?
Wamefanya hivyo kwa sababu kama hivi mtoto wa binadamu ni mtoto wa binadamu na mtoto wa mnyama ni mtoto wa mnyama, ndio maana wameamua kufanya hivyo.
Aha, nashukuru sana dadangu.
Yaani unajisikia vizuri hapo ulipo? Pressure ipandi pandi?
Haipandi.
Haya, asante. Haya.
Vijana Power.
Hey kaka, mambo?
Kwa mzima vipi?
Mzima. Leo tuna challenge fulani hivi. Kwanza unaitwa nani?
Adamu.
Okay, Adam, leo tuna challenge inasema hivi. Mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama, mtoto wa kuku anaitwa kifaranga na mtoto wa mbuzi.
Mbuzi hivyo hivyo.
Kwa nini haibadiliki?
Ni mbuzi hivyo hivyo tu.
Kwa hiyo unavyojua ni mbuzi hivyo hivyo. Kwa nini haibadiliki ni mbuzi hivyo hivyo?
Ni mbuzi hivyo hivyo najua.
Eh bwana, hauna hata idea yoyote ya kusema kwamba kuna jina jingine labda la
Hamna, ni hilo hilo mbuzi.
Kwa yani unaweza ukaniambia sababu ambazo zinafanya kwamba hilo jina lisibadilike libaki pale pale?
Sababu sina.
Hauna?
Hamna.
Eh bwana, wapenzi watazamaji, kama mnavyoona tumefikia hitimisho kabisa cha kipindi chetu pendwa cha Harakati za Kitaa. Hii ni Vijana Power TV. Challenge yetu ya leo imekuwa ngumu sana, karibia idadi kubwa ya watu wanashinikiza kwamba ni mbuzi hivyo hivyo, yani haina jina jingine kuhusiana na mtoto wa mbuzi. Hivyo basi msisahau kulike, share na kucomment. Jamani, mnaweza mka share ideas, tunaweza tukaongea vizuri kwenye page yetu, mnaweza mkajibu kuhusu hilo swali. Je, mtoto wa ng'ombe anaitwa ndama, mtoto wa kuku anaitwa kifaranga na mtoto wa mbuzi anaitwa nani? Mtaandika hapo chini, tutafuatilia comments na mshindi atakayepatia kuhusu hilo swali atapata zawadi yake nono kabisa. Ni mimi mtangazaji wenu Mary Tadeus Asei. Msisahau kulike, kushare na kucomment ili muweze kupata update tofauti tofauti. Chao.
Usikose kuangalia Vijana Power.
Pia usisahau kutembelea chaneli yetu ya
Vijana Power.
Vijana Power TV.
Yaani hawa ni Vijana Power, wala usiache kusubscribe.
Ndani ya Vijana Power na mimi nimo.
Bila kusahau Chidi the director, huyo ndo mtaalamu mwenyewe huyo kwenye mashine moja na mbili.
Mimi naitwa Ngoma Nagwa, tunaendelea kuufilimba.
Alafu usisahau kucomment, kushare hali kadhalika na kulike. Pata la dunia.
Vijana Power.